Hapa ni Mumias East, tunaitanga kwa Wanga Trustee kwake PK Salasya. Okay, Mumias East is hosting a county festival, yani michezo ya shule za msingi katika kiwango cha county, drama, mashairi, nyimbo. Kwa hivyo unaweza tazama tu mtazamaji, hapa ni Lubinu Primary. Lubinu Primary imejulikana zile enzi, mojawapo ya shule ambazo zimetia fora sana, shule ambazo zimefanya vizuri sana katika masuala ya elimu, masomo na vile vile pia mchezo. Hapa ni Lubinu Primary ama shule ya msingi ya Lubinu, ambapo michezo katika ngazi ya county, michezo shule za msingi, mashairi, nyimbo, ama ukipenda unaweza sema tu music and festival. Shule zimekuja hapa, shule zimetoka kaunti nzima ya Kakamega, ikitilia maanani kwamba kaunti ya Kakamega inaenda mpaka Likuyani, the farthest end, na Khwisero the farthest end, na Matungu the farthest end. Amekuwa hapa members Mwabolako ama ukipenda PK Salasya akasema alibalagako yeah. So mashindano haya nafahamishwa kwamba pia mashindano ya shule za upili yatakuwa pia yanaendelewa katika uwanja ama shule ino tu ya Lubinu, ambapo pia mashindano ya shule za upili katika ngazi ya kaunti atakuwa mwenyeji shule ya wavulana ya Lubinu na shule ya wasichana hapa, ama ukipenda tu Lubinu the entire fraternity watakuwa wenyeji wa mashindano katika ngazi ya kaunti na katika shule za upili. Kwa hivyo mashindano haya nafahamishwa kwamba yatakuwa nakamilika leo, na nitakuwa nakuletea labda shule ipi ambayo imetia fora katika anga zipi. Maanake ukiangalia ni imechanganyika na shule za msingi primary ama ukipenda secondary junior pia wako hapa, ambao pia wanashiriki katika mashindano ano. Labda walimu wanahakikisha tu kwamba wanafanikisha mashindano haya kwa kuwanoa wanao wanafunzi hawa angaa kuhakikisha kwamba kila kitu kiko shwari. Mashindano yanaenda mpaka mida ya usiku kabisa, manake hadi saa 4, saa 5 bado utaona kuna wanafunzi ambao labda bado watakuwa katika ua lino la shule ino. Ukiangazia ni mabasi tu, walimu wamehakikisha kwamba wanahakikisha kwamba kila kitu kiko sawa, na nafahamishwa kwamba pia swala la usalama limezingatiwa sana, tilia maanani kwamba hawa ni wanafunzi wachanga sana wa shule za msingi, wale ambao labda ni wakubwa tu ni wale secondary junior ambao wako hapa, lakini wengi sana ni shule za msingi na wametoka janibu mbalimbali, angaa labda kuweza tu kufika shule hino kuhakikisha kwamba labda pia wanaweza shiriki katika mashindano haya shule za msingi. Na nitakuwa nakufahamisha labda wale wanafunzi ambao labda watatia fora iwapo watakuwa wanaingia katika ngazi ya mikoa ama ukipenda regional, nitakuwa nakufahamisha labda watakuwa wanafanyia wapi mashindano hayo, ila tu kwa kufahamisha kwamba kuna hapa vitengo anuai, vitengo kadhaa sana ambao bila shaka vinahusika katika mashindano yano muhula uno wa pili, ambapo imekuja tu ama yamekuja tu wakati ambapo Wizara ya Elimu katika ngazi ya kaunti pia kuahirisha zile michezo ama yale michezo ya shule za upili katika ngazi ya soka ambayo iliahirishwa na Wizara ya Elimu kuhusiana labda tuna mashindano hana, ili kuhakikisha kwamba kila kitu kiko sawa. Na pia labda tu nitakuwa na kufahamisha labda kando na mashindano yano, labda ni kipi angaa wale wanafunzi ambao labda watakuwa kwanza watakuwa wanaelekea wapi, manake hapa kuna hayo mashairi vile nimeweza kutilia poda pale awali, na vile vile kuna machezo anuai na eneo la Mumias Mashariki si kwamba tu linajulikana katika sekta ya elimu masomo peke yake, pia limetia fora sana katika mashindano ama michezo kuigiza. Wako wakina Victor Naman wanatokea eneo lino la Mumias Mashariki. Kuna waigizaji anuai ama wengi sana ambao wanatokea eneo pana la Mumias Mashariki ambao pia wametikiza anga za filamu na vilevile anga za masuala ya michezo tu, na shughuli nzima pevu sana inaendelea katika shule ino ya msingi ya Lubinu ambayo inapatikana eneo bunge la Mumias Mashariki, kaunti ya Kakamega. Kwake mbunge Mumias Mashariki Peter Kalera Salasya almaarufu Trustee Wanga Trustee amekuwa hapa mapema. PK Salasya tuliweza zungumza na yeye na aliweza tutaarifu kuhusiana, aliweza tu sema kwamba anafurahia michezo sawia na hii labda kuletwa katika eneo lake. Ina maana kwamba biashara katika eneo hilo imenoga, ukiangazia wale ambao ni wapiga picha, wale ambao wanauza vipuli, wanauza vitu vipodozi anuai, ukiangalia watoto wanaangazia ngaa vipodozi pale, na kwa hivyo hapa biashara imenoga kutoka kwa vinywaji, vyakula na vile vile mapambo ama mavazi ambayo yanawavutia watoto hawa, na kwa hivyo labda tutasema imeinua uchumi wa eneo hili, manake ni mchezo ambayo inaendelea sehemu hizo. Kwa hivyo nitakuwa na kutaarifu baadaye tu na kupatia taswira kamili, labda shule ipi itakuwa inasonga katika ngazi ya mikoa ama regional baada ya mashindano haya.